Musoma pale unapotokea, kwa maana hata ya Mara nzima, mkoa wote mzima. Baada ya Best Naso nafikiri tunashindwa kumpata mtu mwingine ambaye anakuja kupeperusha bendera ya Musoma na vitu vingine kama hivyo. Awe ni Mkuria, awe ni Mjita, awe Msimbiti, Mjaruo, wherever, hata kama anatokea sehemu nyingine, kwa sababu hatuna makabila kihivyo kibongobongo tunayo, lakini hatuishi kwenye ukabila, si ndio? Uwe inakuumiza kuona hamna watu ambao wako nyuma yako. Na je, umewahi labda sometimes hata watu kuwa wanalaumu, Best Naso labda ashiki watu mikono kutokea hapa nyumbani?
Cha kwanza ni kwamba niseme tu ukweli. Unaposema hawatoki ama hawashikwi mkono ama hawaonekani, mimi nitasema ni uongo. Wapo wengi ambao wametokea Mara na wanafanya vizuri, lakini shida ni kwamba wasanii wetu hususan wa kanda ya Ziwa hawapendi kutangaza maeneo yao. Mara kuna wasanii ambao wapo walifanya vizuri na wanafanya vizuri mpaka leo na ni wa Musoma, lakini huwa hawazungumzi. Labda itokee matatizo, mfano kama ndugu yetu wa kundi la Mandojo na Jomokaya, yule watu walikuwa kwani wanajua kama ni wa Musoma. Leo hii kuna dada yetu Isha Mashauzi, watu hawajui kama ni star mkubwa. Umeshaona? Lakini kuna watu wengi, kuna watu ambao wamepita, kuna watu ambao hawasemi ni siri zao. Ile unaonekana ukionekana wewe mtu wa Mara labda utaonekana mshamba, unaonekana wewe ni aje, unajua zile. Mimi hicho kitu ndo nilikikataa. Mimi niliamua kusema jamani, mimi natoka huko. Atakaye ni support atani support. Ama hata ni support, hata mimi sioni kama ana sababu ya kunisupport. Maana wewe unaona sio fungu la riziki yangu, yani hakupangwa kuwa shabiki yangu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Lakini wasanii wapo wengi ila huwa hawazungumzi. Kauli tu ambayo naweza nikasema niitoe, niseme kwamba wasanii wengi wasiogope kuzungumza maeneo wanayotoka. Yes, sio kitu kibaya.
Sawa sawa, labda kwa new generation na watoto wadogo, kuna ambao unawajua wawili watatu so far ambao wanaanza kuja chini yako, kwa maana hiyo, ambao wanatokea pale pale na wakuwa hawajiogopi kusema wanatokea Mara, iwe ni Musoma, iwe ni Tarime, wherever.
Yes, watoto wadogo wapo ambao wanajaribu. Mfano yuko Paradise, msanii ambaye anatoka Mara, anaongea pia. Yuko Lily Joff pia, yuko Isaya wa Madon. Hao wanajaribu kuzungumza, lakini nguvu yao si kubwa, ila wanajaribu kuzungumza, na bahati nzuri wako kwenye management, wana mipango mingi. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia sana vitu vyao, lakini naamini watakuja na watafanya vizuri. Lakini kuna wakina Rasco Sembo pia wanafanya vizuri na wao wote wanatokea Mara. Umeshaona, ingawa watu wengi wanajuaga tu ni Mwanza, lakini wasanii wengi wanatokea Mara. Ila ndo kama hivyo, mara chache watu kuwa wanazungumza. Yes.